Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu
Naam Sheikh, swali langu ni kuhusiana na mwanamke aliyetelekezwa na mume wake kwa zaidi ya miaka 5 mpaka 10 mpaka 15 pasina ya kupewa talaka.
Naam. Naam.
Je, sheria yasemaje kuhusiana na hukumu hii ya huyu mwanamke?
Wallahi alhamdulillah, sheria inasema hii haram. Mungu anasema wala tadharuha kalmuallaqa, simfanye mwanamke kama mnenize hii wala huna humbi haki yake wala humwachi. Hii ni dhulma, sheria imekataza. Sasa wajibu mwanaume huyu ambe huyu mwanamke kama hamtaki, ambe talaka yake, kama anamtaka amrudishe, lakini asimtese. Hii haram, ni haifai, na Qur'ani amekataza na Mtume Muhammad amekataza. Si njia mwanamke hii atafute kwa wazee wake, huyu mtu amache. Lakini mara nyingi tunasema sisi watu wamekutana juu kwa juu tu, njia panda, wamependana, wameenda kufunga ndoa wenyewe, mkatie shekhe fulani sio njiani kule chochoroni, mkata hela, funga ndoa. Ni madhara yake hapa. Lakini wewe mwanaume, kama mujibu wa sheria dini yetu Uislamu, kama mwanamke anataka mwanamume, mwanaume anataka mwanamke, anamwambia nenda, njoo wazee wako awaje kwa sisi, tumekaa nyumba fulani, baba yetu fulani, awaje wazee wake. Hii ambayo sheria inasema wazee utakaa, utapanga, watoto wataoana. Kesho kama amfanyi madhara hii miaka 15 haonekani, hawezi kufika kwanza. Wazee wanaenda kukaa na wazee wao, mtoto ni kwapi? Wazee wanamshika mtoto, bana, wewe kama hutaki binti acha, usiletee fadhiha sisi, nyepesi. Lakini njia ya kuonana juu kwa juu, mpaka mwanamke mwingine anauliza mumako huyu amekutoroka huyu kabila gani? Sijui, hata kabila yake hamjui. Nafikiri watu wa kule kule Moshi Moshi siuni na wala hajui, inawezekana ni Lindi kule wala si Moshi. Ni unacheka lakini kitu nahuzunisha hii ni hatari Sheikh. Sasa msingi ya dini watu hawafati, baada ya kukoroga wanarudi kwetu wanasumbua sisi. Sheikh, mtafutie mimi njia. Njia wewe umeharibu. Wewe umepita rough road kwanza, rough road umepita. Unajua gari yako mbovu. Baada ukaa kule pori, unaona kufuata pori kwa simba kule. Sasa tukufuate kaka bale bale tu. Lakini mujibu kijana na wao binti lazima ujue bini yake nini, tuma wazee wako aridhike, wazee hawakai, fuate jinsi sheria amesema.